Nini? Kama alipenda meno, akiingia kutoka kazini, anza tu kusema. Mwingine alipenda mwanya hii, kwa sababu hawezi kukuona mwanya yako, akaamua kukuoa. Mwingine alipenda masikio vile inakaa hivi, kwa sababu hawezi oa masikio mbele yake, akakuchukua na masikio yako. Hakukupenda full. Uwe! Sasa makosa mingi wamama wajui walipendewa nini. Unachunga usafi na bado kibeli tunakushika, kwa sababu haujui hata ni nini alikupenda. Chochote, enda ufanye uchunguzi leo mpaka siku ile mnakaa na yeye. Kama alipenda nywele, usiwahi nyoa. Mwache useme "Eh, hata bibi ya Ruto, hata ya president." Na kumbe mzee ndio mtaanza kukosania socks. Na ndio kumbe sio socks zenyewe, ni ile kitu aliona aone tena. Mnanipata? Nimesema amini Mungu.
Mnajua hiyo kitu tumesema? Kunyonga. Mnaielewa? Wasichana mnaelewa? Wapi Angel? Angel, uambie wasichana wako wengine, mtu asiingize vidole kwa the private part.
Kabisa.
Unasikia? Mtu asijisukue. Ati ayaya. I will say, don't rub yourself.
Yes.
Unasikia? Remain virgin.
Hii kitu ni takatifu.
Na hii kitu usipogusagusa hata ananga kelele. Na huwa naambia wasichana kile inawasumbua ni kitu ingine, sura mbaya. Hiyo kitu ikitolewa iwekwe uso.
Na hata yenye inasumbua wanaume ni kitu haina mfupa.
Wacha mfupa. Haifiki 1 kilo. Ikatwe saa iwekwe ratili.
Mumeua. Mumeua waje itosi hapo.
500 grams.
Akitosi oi.
Ndio kitu inamsumbua.
Oye. We boys.
Itoshe matengenezo.
Kamwania boys.
Mara tunaweza haribu. Maji kile inamsumbua haina sura, hata ichaiona jua.
Oh.
Surely ni kitu tu unaweza ongelesha, tafadhali niheshimu.
Nyamaza.
Uniheshimu tu niko na maisha yangu.
By the way, wacha nimalize na story. Kuna sister moja alikuwa anatufundisha kuhusu hiyo hiyo. Alafu akasema sex is not here, na alikuwa anapeleka mkono kabisa kwa sehemu yake nyeti na anagusa na nguo yote, it is not here. Alafu anasema it is not here, it is here, it is not here, it is here.
Very true. It is.
Mpaka tukamwambia, unajua mimi ni Mnandi mwenye nilitoka jandoni. Wakati ninasema hivyo anasema no, I say it is not here, it is here. So.